Kanisa la ABC Mutituni katika kaunti ya Machakos likatoa fursa maridhawa kwa waumini kujumuika pamoja kushiriki ibada ya siku ya Pentekoste.
Utaenda wapi baba we? Utaenda wapi?
Siku ambayo Wakristo wanakumbushwa kushuka na uwepo wa Roho Mtakatifu.
Padri aliweza kuelezea waumini waweze kudumu katika neno na pia wamchukue Roho Mtakatifu awe kiongozi wao katika mambo ambayo wanatenda ya kila siku.
Hapa neno limeendelea, Kasisi Nzuki akiendesha ibada kwa njia ya mtiririko, kuwafunza waumini kuhusu ukuu wa Mungu na hakikisho la Yesu Kristo katika kuandalia makao waliokombolewa.
Roho Mtakatifu tunaona ya kwamba alishuka siku ya Pentekoste, mahali wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekusanyika mahali pamoja, na Roho Mtakatifu akashuka na ikawa thibitisho ya kwamba ukuu wa Bwana umeonekana, kama vile Yesu alivyosema akienda juu mbinguni, naenda mbinguni kuandalia makao, nikishaenda nitarudi tena, sitawacha kama watoto yatima, nitaomba Mungu ili Roho Mtakatifu aweze kushuka kawe mwalimu kwenu kwa kila jambo.
Amewataka Wakristo kufuata maagizo na sheria za Mungu ndiposa wawe watu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha yao.
Wajue ya kwamba Roho Mtakatifu aliweza kushuka awe mwalimu kwetu, awe kiongozi kwetu, na tufuate maagizo na sheria za Mwenyezi Mungu ili tukawe watu wa kutumainiwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu ili maisha yetu yaweze kubarikiwa na Mwenyezi Mungu wakati huu tunapongojea kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Vile vile amewataka wananchi kutilia mkazo taratibu zilizowekwa kudhibiti korona, akisema ni njia mojawapo ya kuruhusu ukuu wa Mungu kushuka kanisani.
Kwa Wakristo wote ningependa kuwajulisha ya kwamba korona iko na jinsi ilivyo, watu wanastahili kujikinga, kuvaa maski na kuoga mikono na kukeep distance katika kanisa, ili kanisa la Bwana liweze kujisikia liko mahali panapostahili, na still ukuu wa Bwana uweze kushuka kwa kanisa, tuweze kuwa na ibada yenye kubarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Waumini nao wamefurahishwa na ujumbe wa leo, himizo lao kwa watu kutambua umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
Wamchukue Roho Mtakatifu awe kiongozi wao katika mambo ambayo wanatenda ya kila siku. Alielezea ya kwamba siku hizi watu wengi wamechukua ibada kama mchezo, manake wengi wanajifanya kama wako na Roho Mtakatifu, na pia wengi wanaongea lugha ambayo haisikiki.
Tumelishwa vizuri, tukashukuru, tukatoka kama sisi tuko watu wapya katika dunia.
Na pia kubaini Roho Mtakatifu na ukweli na kuacha kumdharau Roho Mtakatifu.
Tusiwe tunamdharau Roho Mtakatifu, manake ndiye anatupatia uwezo. Pia alisema wale ambao wanaweza kusikia na wanaweza kutafsiri lugha ni wale ambao wamejawa na Roho Mtakatifu.
Ni ibada ambayo imetoa changamoto kwa Wakristo kote nchini kumtumikia Roho Mtakatifu kwa ukweli.
Tumeweza kuipokea neno la Mungu na mahubiri yalikuwa yanahusu juu ya Roho Mtakatifu na kushuka kwake na jinsi ilivyokuwepo na jinsi Roho Mtakatifu aliweza kuwakirimia wanafunzi wake na vipaji, na neno la Mungu limeweza kuwa msaada kwetu sana kwa sababu limetufundisha mambo mengi na zaidi ya yote kukaa na kuongozwa na Roho wa Mungu Mtakatifu.
Electin Odera, Undugu TV.